Nimetoka kuscroll TikTok mazee, nikakama cross hii post ya huu jamaa. Huu jamaa ni karao Texas. Na alikuwa anapeana story vile kwa shift jana Wakenya wawili walipiga simu kushtaki Wakenya wengine. Watu wangu jichungeni, yeye. Ukipata hiyo post enda usikize hiyo post by the way ya huu karao. Yeye anasema alikuwa shift na badala usu umse anapiga simu. Mtu wa kwanza akapiga simu, akiangalia namba, jina, anaona ni jina ya Mkenya. Akachukua anaongea na yeye, kumbe huyu Mkenya hapo Dallas alikuwa anapiga kushtaki ati kuna jamaa ako hapo hana makara. Na akanini akapeana kila kitu, details kila kitu. Huyu ni mtu wa kwanza. Kukaa kidogo mtu wa pili akapiga. Another Kenyan. Huyo alikuwa anashtaki mother fulani ati alikuwa anamari mlami for ati hiyo marriage ilikuwa fake. Alikuwa na mari mlami kwa paper. Anamshtaki hivyo. So jamaa kwa hapo, yani law enforcement. So badala hawa Kenya wapige, badala Kenya wapige hiyo nini, wanapiga kwa karao. Fortunately msi akashika hiyo kitu. Na hey, mimi after kusikia hiyo ndio, na hizi story zote tumekuwa tukisikia, ndio unajua it is happening. Hey, kuna Wakenya wengi sana wamekuwa kingoja hiyo opportunity. Kuna mtu anajua story yako, mtu wangu anajua kila kitu yako. Amekuwa kikungoja kitu amekuwa kingoja kitu kai vile anaweza kutanini.